Bana, hii ni Prison Break Season 5 na hii ni episodi yake ya 8. Katika episodi iliyoweza kupita tumeweza kuona harakati za mtaalamu wetu Michael pamoja na wenzake zinagonga mwamba baada ya meli ambao walikuwa wamepanda mizigo kuweza kulipuliwa na wao kuweza kuponea chupuchupu baada ya kuweza kurukia ndani ya maji. Lakini pia tumeona mtaalamu wetu Pusaido ameweza kumtuma Vani kwenda kwenye nyumba ya rafiki yake na Sara kwa ajili ya kuweza kumchukua MJ. Lakini pia bado hatujafahamu hatima ya bibie Sara pamoja na MJ, bila kumsahau mtaalamu wetu Michael pamoja na kundi lake. Je, watatumia njia gani ya kuweza kufika katika nchi ya Marekani? Bana, majibu yote tutayapata ndani ya episodi hii inayofuata ya 8. Na episodi yetu inaanza miaka ya nyuma kidogo, kipindi ambacho mtaalamu wetu Michael anaanza kufanya kazi na mwamba aliyekuwa anajulikana kwa jina la Pusaido ama mtaalamu wetu Jacobo. Na siku moja mtaalamu wetu Pusaido aliweza kumuuliza Michael juu ya tatu zake mpya alizokuwa nazo, na safari hii mtaalamu wetu Michael alikuwa na tatuu ambazo alikuwa ameziandika katika lugha ya Kiarabu. Michael alimwambia kwamba hizi ni tatuu ambazo hazina kitu chochote cha msingi, bali nimeweza kuamua tu kuzichora. Lakini hapa mtaalamu wetu Pusaido pamoja na Michael alielekea mpaka kwenye ofisi moja ya siri sana ya mtaalamu wetu Pusaido, na ofisi hii bwana, mlango wake ulikuwa unafunguliwa kwa kutumia sura ya mtaalamu wetu Pusaido pekee. Baada ya kuweza kuingia humu ndani, bwana, mtaalamu wetu Michael aliweza kumpatia Pusaido faili moja la mwamba mmoja ambaye sisi tunamfahamu kwa jina la Whip, na Michael alimwambia mtaalamu wetu Pusaido aweze kumtafuta huyu mwamba ambaye kwa sasa alikuwa amefungwa gerezani, na hapa Michael alikuwa anamhitaji huyu mwamba ili aweze kufanya naye kazi. Bwana, hizi ni kumbukumbu ambazo mtaalamu wetu Michael alikuwa anatupatia kipindi ambacho alikuwa yupo baharini wakiwa wamebebwa na boti moja ambayo liliweza kuwapatia msaada, na hapa walifikishwa mpaka katika taifa la Ufaransa. Na baada ya kuweza kufika hapa, bwana, mtaalamu wetu Michael akawa anamtumia meseji bibi Sara. Hapa akawa anahitaji kuweza kufahamu anaendeleaje yeye pamoja na MJ, lakini kipindi ambacho alikuwa anatumiana meseji, bwana, mtaalamu wetu Michael aliweza kushtuka, sababu jinsi alivyokuwa anajibiwa meseji alitambua kabisa mtu aliyekuwa anajibu meseji alikuwa sio bibi Sara. Na ni kweli bwana, hapa tunamuona mtaalamu wetu Pusaido ndiye ambaye alikuwa ameshikilia simu ya bibi Sara na ndiye mtu ambaye alikuwa anamtumia meseji hizi mtaalamu wetu Michael. Jambo hili mtaalamu wetu Michael likaweza kumchanganya hapa, akawa nadhani kabisa bibi Sara atakuwa yupo matatizoni, na kweli, kwani hapa tunaona kabisa mtaalamu wetu Pusaido ama Jacob atakuwa amemfungia bibi Sara katika chumba maalum. Bwana, hapa tunakutana na MJ ama mtoto wa Michael. Yeye alikuwa haelewi ni kitu gani kinachoendelea nyumbani, na yeye bwana alikuwa anaendelea na harakati zake za uchoraji. Siku hii ya leo alikuwa anachora meli moja ambayo mtaalamu wetu Jacob baada ya kuweza kufika pale na kumwambia kwamba amekosea kuichora, mtoto huyo akaanza kumwelezea na kumwambia kwamba hii sio meli ya kawaida, bali ni ramani ya kuweza kuficha hazina. Bwana, hapa tukirudi kwa upande wa mtaalamu wetu Michael akiwa pamoja na blaza wake, Michael alikuwa amepagawa na hapa alikuwa anahitaji kuweza kufika Marekani kwa haraka, na kwa kuwa alikuwa anatafutwa kila pande, hivyo hapa kuweza kutumia ndege ilikuwa ni kazi ngumu. Lakini pia mtaalamu wetu Michael alikuwa hahitaji kuweza kutumia meli sababu itaweza kuchukua muda mrefu. Hivyo hapa bwana, kwa ufupi shughuli ikawa ngumu, lakini mtaalamu wetu Lincoln akaweza kumwambia Michael ya kwamba yeye ana wazo moja ambalo litaweza kuwafikisha Marekani haraka, na wazo lenyewe lilikuwa kama hivi. Mtaalamu wetu Lincoln akaanza kumwelezea Michael ya kwamba anadaiwa na mwamba mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Luca Blues kiasi cha dola za Kimarekani 100,000, na yule mwamba alikuwa ni mtoto wa mtaalamu wetu mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la John. Kama utakuwa umeangalia Prison Break season zilizoweza kupita, hususan ile ambayo ilikuwa inazungumzia maisha ya Fox River, ili jina sio geni kwako, kwani huyu mwamba alikuwa ni bonge moja la gangster, na huyu Luca ambaye alikuwa anamdai mtaalamu wetu Lincoln alikuwa ni mtoto wa huyu mwamba John. Hivyo hapa leo mtaalamu wetu Lincoln anamwelezea Michael ya kwamba baada ya Michael kusemekana ya kwamba amepoteza maisha, mwamba alianza kufanya kazi chini ya Luca, lakini aliambiwa ya kwamba asiweze kuangalia mizigo aliyokuwa anapewa kusafirisha. Lakini mtaalamu wetu Lincoln siku moja baada ya kuweza kuangalia ndani ya ile mizigo, alivyogundua ya kwamba kulikuwa kuna vitu haramu, aliamua kuweza kuitelekeza ile mizigo. Hii ikampelekea kuweza kudaiwa kiasi kikubwa cha fedha kama hivyo. Hivyo hapa mtaalamu wetu Lincoln akaamua kumpigia Luca na akamwambia kwamba amtumie ndege katika taifa hili la Ufaransa ije mchukue yeye pamoja na kikundi chake, na baada ya kuweza kufika Marekani atampatia kiasi cha fedha ambacho alikuwa anamdai. Bwana Luca baada ya kuweza kuambiwa haya maneno aliweza kukubali, lakini huku upande wa Jacob ama mtaalamu wetu Pusaido leo aliweza kuwaita wale wauaji wake mtaalamu wetu Vani pamoja na AW waje wapeane mawazo jinsi gani wataweza kumkamata mtaalamu wetu Kenneth Otis ama Michael. Na baada ya kuweza kufika hapa, bwana Vani akaanza kuuliza ni kwa nini mtaalamu wetu Michael anahitaji kuweza kurudi katika taifa la Marekani ungali akiwa anajua anatafutwa kila pande ya taifa hili. Na bwana hapa mtaalamu wetu Jacob akaamua Kuweza kumega ukweli kidogo, akakuambia kwamba Michael anahitaji kuweza kurudi katika ile taifa sababu ya familia yake ambayo anaamini kabisa mimi nimeweza kuiba mikononi mwake, kwani kule mwanzoni tulikuwa marafiki wa karibu sana, na baada ya yeye kuweza kuondoka katika hili taifa mimi niliamua kuweza kuchukua hatua ya kuangalia, lakini kwa bahati mbaya nimeweza kuwapenda. Wakiwa wanaendelea na haya mazungumzo, bwana anafika mwamba mmoja alikuwa anatambulika kwa jina la Theolox ama Haka. Huyu mwamba ndiye ambaye aliyeweza kumwongopea kipindi cha nyuma bibie Sara na kuweza kuyaficha maovu ya mtaalamu wetu Jacob. Mwamba baada ya kuweza kuingia humu ndani bwana hapa akaanza kuelezea meseji ambayo mtaalamu wetu Michael aliyoweza kuituma kwa mwamba aliyekuwa anajulikana kwa jina la Blue Hawaii, lakini pia akaendelea kuelezea tatuu za mtaalamu wetu Michael na kusema ya kwamba baadhi ya kodi ambazo zilizo ndani ya haya maneno aliyokuwa nayo mtaalamu wetu Michael kwenye tatuu zake zinaonyesha baadhi ya website ambazo zilikuwa ni za picha chafu, na ndani ya hizo website ya bwana kulikuwa kuna picha ambazo zinaonyesha tukio ambalo mtaalamu wetu Jacob aliloweza kumsingizia mtaalamu wetu Michael, huku kina Pusaido akiwa anaendelea kuzichambua harakati za mtaalamu wetu Michael kwa kutumia zile tatuu. Lakini mpaka sasa hivi bwana, unaweza ukasema ya kwamba hawajafanikiwa kwa asilimia zote, kwani mtaalamu wetu Michael yeye pindi alipokuwa ndani ya ndege alianza kupanga mipango kazi, na hata baada ya kuweza kushuka hapa akaanza harakati zake, ambapo hapa aliweza kumpatia mtaalamu wetu Whip bahasha na kisha akamwambia aelekee Chicago ili aende akatambue ni kwa nini anamuita Whip, lakini pia ni kwa nini aliweza kumchukua na kuanza kufanya naye kazi. Lakini pia akaweza kumpatia bahasha nyingine pamoja na simu mtaalamu wetu Sukle, ambapo hapa Sukle aliweza kuipeleka ile simu katika ndege moja iliyokuwepo airport ya JFK, na hii ikapelekea kuweza kuwapiga changa mtaalamu wetu AW pamoja na Vani. Lakini pia tunaona mtaalamu wetu Sinot anapata simu kutoka kwa mtaalamu wetu Michael, ina maelekezo gani? Basi tutapata kuyajua hapo mbele kidogo. Lakini pia tunamuona mtaalamu wetu Michael pamoja na Lincoln anaelekea moja kwa moja mpaka kwa mtaalamu wetu Lucas, ambapo hapa Lucas yeye alikuwa anatarajia kuweza kupata mkwanja, lakini cha kushangaza bwana, mtaalamu wetu Michael baada ya kuweza kufika hapa akamwambia kwamba hawana pesa yoyote. Upande wa T-Bag yeye bwana alipokea barua moja nzito sana kutoka kwa Michael, na baada ya kuweza kuisoma mtaalamu wetu T-Bag, chini kabisa ya barua alikutana na ujumbe ukisema ya kwamba inampasa aweze kupoteza maisha ya mtu. Ni mtu gani huyo? Lakini pia hii barua ilikuwa na ujumbe gani? Ebana, ndani ya hii episodi kuna matukio mengi mazuri, hivyo usikae mbali. Tunarudi kwa mtaalamu wetu Michael pamoja na Lincoln, kipindi ambacho wapo kwa mtaalamu wetu Lucas. Baada ya Lincoln kuweza kumwambia Lucas ya kwamba hana pesa za kuweza kumpatia, Lucas akakasirika sana yeye pamoja na kikundi chake, hivyo hapa akawa anahitaji kuweza kuwapoteza hawa waungwana. Lakini Michael alikuwa na mipango mingine, kwani hapa kwa kumtumia mtaalamu wetu Sinot pamoja na Sheba ambao wao walijifanya kama vile ni watu wa usalama na kuweza kufika na magari ya serikali. Jambo hili likawafanya mtaalamu wetu Lucas pamoja na kundi lake kuweza kuondoka hii sehemu. Lakini baada ya kuweza kurudi, bwana alishangaa baada ya kuweza kukuta bidhaa zao ziko pale pale, na baada ya kuweza kuangalia kamera za usalama za hili eneo waligundua ya kwamba ulikuwa ni mchezo mchafu ambao walichezewa na mtaalamu wetu Lincoln. Hivyo hapa Lucas akaweka mipango kazi ya kuhitaji kumpoteza Lincoln, kwani alikuwa anafahamu vizuri ni sehemu gani ambapo ataweza kumpata huyu mwamba. Baada ya pale bwana, tunarudi mpaka sehemu ambapo anakutana mtaalamu wetu Michael, Lincoln, bila kumsahau Sinot pamoja na bibie Sheba, ambapo hapa bwana mtaalamu wetu Michael anakutana na mwamba aliyekuwa anajulikana kwa jina la Sinot, na baada ya kuweza kusalimiana kwa upendo mkubwa, hapa mtaalamu wetu Michael alimwambia Sinot ya kwamba pati yake ya kuweza kumsaidia imeweza kufikia mwisho, hivyo kama atamuhitaji kwa siku nyingine atamwambia, lakini kwa hapa aache mchezo huu aendelee kucheza yeye pamoja na mtaalamu wetu Lincoln. Lakini bibie Sheba akamwambia mtaalamu wetu Michael ya kwamba sawa, Pusaido anaweza akawa anafahamu sura zao, lakini haifahamu sura yake, hivyo hapa anahitaji aingie kwenye hili gemu ili aweze kuwasaidia. Baada ya pale bwana mtaalamu wetu Sinot anaondoka hili eneo, hivyo hapa anamwacha Sheba pamoja na mtaalamu wetu Lincoln bila kumsahau Michael. Lakini huku upande wa pili bwana, tunarudi kwa bibie AW pamoja na Vani. Baada ya kuweza kutoka kuongea na mtaalamu wetu Pusaido, hapa Vani akaanza kumwambia bibie AW ya kwamba mambo anayoyaona yakiendelea katika hii misheni yao sio sawa, na hapa tunafahamu kabisa kwamba huyu mwamba Vani yale maneno aliyoweza kuambiwa na Kelamani kabla ya kuweza kupoteza maisha yalishaanza kufanya kazi, kwani hapa anamwambia bibie AW ya kwamba baada ya kuweza kumaliza kumhendo Michael, yeye hatohitaji tena kufanya kazi na mtaalamu wetu Pusaido, kwani anaona huyu mwamba vitu anavyovifanya si sahihi, sababu kama angekuwa ni mtu ambaye anafanya vitu vya haki basi asingeweza Kumfungia mkewe katika chumba cha store. Bwana, hawa waungwana wanaondoka hili eneo, lakini ambacho alikuwa akifahamu ni kwamba Pusaido alikuwa anasikia kila kitu. Ni nini atakifanya? Bwana, usikae mbali. Tunaendelea na sizoni yetu. Bwana, wakati wa jioni mtaalamu wetu Michael bila kumsahau Lincoln pamoja na bibi Sheba wanafika mpaka katika eneo hili ambapo alikuwa anaishi mtaalamu wetu Jacob, bila kumsahau bibi Sara pamoja na MJ. Lakini kabla ya mtaalamu wetu Michael kuweza kuingia ndani, bwana, hapa anafanikiwa kuweza kuona jumbe zote ambazo alikuwa anamtumia bibie zilikuwa zinatupwa, nasi tunaiona sura ya mtaalamu wetu Jacob, yeye ndio alikuwa anafanya kazi ya kuweza kutupa hizi jumbe, kwani alikuwa hahitaji kabisa mtaalamu wetu Michael aweze kuwasiliana na bibie Sara. Baada ya pale bwana Michael pamoja na Lincoln baada ya kuweza kuingia humu ndani, bwana, walizunguka nyumba nzima, lakini hawakuweza kufanikiwa kuona kiashiria chochote kikionyesha kwamba humu ndani kulikuwa kuna mtu yoyote. Bwana Michael baada ya kuweza kuona hivi akaamua kuweza kutuma message kwenye simu ya bibie Sara, akijua kabisa kwamba atajibiwa na mtaalamu wetu Jacob, na hapa akaomba aweze kuonana siku ya kesho. Na baada ya message ile kuweza kujibiwa, hapa mtaalamu wetu Michael akagundua kabisa bibi Sara atakuwa bado yupo hai. Siku iliyofuata, sehemu ambapo Michael alikuwa amepanga kuweza kuonana na bibi Sara, kwa kuwa alikuwa anatambua kabisa kwamba hii sehemu atafika mtaalamu wetu Jacob, na mtaalamu wetu Jacob hapa alikuwa anampatia oda mtaalamu wetu Vani bila kumsahau AW, huku yeye akiwa ndani ya gari karibu kabisa na ile sehemu ambayo alikuwa amepanga waweze kuonana. Na baada ya mtaalamu wetu Vani kuweza kupigiwa triki mpaka kuweza kujionyesha, hapa Vani akaanza kufuatiliwa na mtaalamu wetu Lincoln, lakini Jacob akaweza kumpatia oda mtaalamu wetu AW aendelee kumfuatilia Lincoln ili aweze kummaliza. Lakini ghafla bibie huyu bwana anampoteza mtaalamu wetu Lincoln na hata mawasiliano yake na yenyewe anaweza kukatika. Hapa akaamua kuelekea mpaka kwenye gari ambalo alilokuwepo mtaalamu wetu Jacob, na kitu hiki ndicho ambacho mtaalamu wetu Michael alikuwa anahitaji kiweze kutendeka, na Jacob alikuwa analifahamu hili swala, hivyo hapa akaamua kuondoka hili eneo mkuku mkuku. Na kipindi ambacho alikuwa anaondoka bwana, tunamuona mtaalamu wetu Michael akiwa juu kabisa ya gorofa akiwa anashuhudia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Hapa akamwamuru mtaalamu wetu Lincoln aweze kumfuatilia huyu mwamba, lakini baada ya kuweza kufika kwenye traffic light bwana, Pusaido aliweza kutoa mguu wa kuku, lakini kwa mshangao mkubwa tunamuona mtaalamu wetu Sheba, na kwa kuwa Pusaido alikuwa ifahamu sura ya bibie Sheba ya kwamba alikuwa anafanya kazi na kina Lincoln, hivyo hapa aliweza kumwacha na kuondoka hili eneo. Lakini baada ya kuweza kuondoka bwana, tunamuona mtaalamu wetu Lincoln akiinuka kutoka kwenye siti ya abiria na kuweza kumfuatilia mtaalamu wetu Jacob mpaka katika sehemu alipokuwa anaelekea. Bwana, mbele kidogo alifanikiwa kuweza kuliona gari la mtaalamu wetu Jacob, na Michael baada ya kuweza kufika hapa na kulikagua hili gari bwana, alifanikiwa kuweza kuona baadhi ya mabaki ya damu kwenye hili gari. Hii kazidi kumchanganya zaidi mtaalamu wetu Michael, lakini hapa alifanikiwa kuweza kukuta ule mchoro ambao alikuwa anauchora mtaalamu wetu MJ, na Michael baada ya kuweza kuangalia bwana, aligundua ya kwamba huu mchoro ulikuwa si mchoro wa kawaida, bali ilikuwa ni ramani ambayo ilikuwa imechorwa na mwanaye. Lakini pia mchoro huu ulikuwa unaonyesha ni sehemu gani ambapo mtaalamu wetu Michael aweze kuelekea. Na hapo unaweza ukasema ya kwamba bwana, ile tabia ya mtaalamu wetu Michael ya kuweza kuficha meseji nzito katika mchoro hata mwanaye anayo. Bwana, hapa kabla ya kuweza kuondoka hili eneo, Lincoln aliweza kumkataza bibi Sheba kwenda nao, na hapa akamwambia kwamba arudi nyumbani. Lakini kabla ya kuweza kuachana naye bwana, aliweza kumpiga busu zito, na hii ikionyesha kabisa kwamba hawa watu wawili kwa sasa wameingia kwenye mahusiano ya mapenzi. Baada ya pale, Lincoln pamoja na Michael akaondoka hili eneo kuelekea ile sehemu ambayo alikuwa ameelekezwa na MJ. Tukirudi kwa mtaalamu wetu Wipu, baada ya kuweza kufika Chicago, aligundua ya kwamba ramani aliyokuwa amepatiwa na mtaalamu wetu Michael alikuwa anampeleka mpaka katika mto mmoja uliokuwa unapatikana Michigan. Na baada ya Wipu kuweza kufika mpaka katika ile eneo bwana, aliweza kukodi boti na kuelekea mpaka katika ile sehemu aliyoelekezwa. Na baada ya kuweza kufika pale bwana na kutoa ule mzigo aliokuwa ameambiwa akautoe, mzigo wenyewe bwana ulikuwa ni chupa fulani ambayo ndani yake kulikuwa kuna damu. Na baada ya Wipu kuweza kurudi mpaka nchi kavu bwana, aliweza kukutana na mtaalamu wetu T-Bag, ambapo hapa mtaalamu wetu T-Bag akaanza kumpatia habari za nyeti mtaalamu wetu Wipu, ikiwemo ni kwa nini mtaalamu wetu Michael aliweza kumchukua na kuanza kufanya naye kazi. Jambo hili liliweza kumshangaza sana Wipu, lakini mtaalamu wetu T-Bag akaweza kujitambulisha kwamba yeye ni baba yake mzazi. Hivyo hapa leo bwana tunagundua ya kwamba mtaalamu wetu T-Bag kumbe alikuwa ni baba mzazi wa mtaalamu wetu Wipu, na hii ndiyo sababu ambayo mtaalamu wetu Michael aliamua kuweza kumchukua Wipu na kuanza kufanya naye kazi. Tunarudi kwa mtaalamu wetu Michael pamoja na Lincoln bwana. Hapa baada ya kuweza kufika ile sehemu ambapo alikuwa anaishi Jacob, Lincoln alibaki kwenye gari akiangalia ulinzi. Hapa Michael akaelekea mpaka kwenye ile nyumba, na baada ya kuweza kumuona mwanaye kwa upande wa ndani, Michael aliweza kufurahi na kumpigia simu kaka yake na kumpa hizi habari, lakini Lincoln alimuonya akamwambia kwamba usije kuwa ni mtego ambao mtaalamu wetu Jacob ameuweka. Michael alimwambia kaka yake ya kwamba sijali. Hivyo hapa mtaalamu wetu Michael Akaamua kuweza kuingia ndani, lakini huku upande wa nje bwana, sehemu ambapo alipokuwepo Lincoln inafika gari moja jeusi, na ndani ya lile gari bwana alikuwemo mtaalamu wetu Lucas, ambapo hapa aliamua kuanza kumiminia risasi mtaalamu wetu Lincoln kipindi ambacho alikuwemo ndani ya lile gari, na licha ya mtaalamu wetu Lincoln kukwepa, hapa tunaona damu zikitiririka. Bwana, ni kipi kimetokea kwa Lincoln? Tunarudi kwa mtaalamu wetu Michael kipindi ambacho alipokuwepo mle ndani, alimwambia MJ ya kwamba ameweza kuipata ramani yake aliyoweza kumwachia, lakini kwa mshangao MJ alimwambia kwamba yeye hajachora ramani yoyote. Bwana, hili liliweza kumshangaza sana mtaalamu wetu Michael, lakini pia MJ akamwambia Michael ya kwamba aweze kuondoka hili eneo. Kipindi Michael pamoja na MJ wakiwa bado wamepigwa na taharuki, bwana, tunamwona anaingia bibi AW, na hapa tunasikia mlio wa risasi, lakini pia tunaziona damu. Bwana, ni nini kilichotokea? Je, mtaalamu wetu Michael pamoja na Lincoln wameweza kupotea wote kwa pamoja? Majibu yote tutayapata katika episodi ya mwisho ambayo ni ya 9, na hapa ndio tunafika mwisho wa episodi yetu ya 8. Lakini kama umeipenda video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali kila siku.